CCM chama we, chama hicho.
Toa shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuridhia semina hii ifanyike hapa Zanzibar. Kwa hakika nimefurahia uamuzi huu, kwani umeniongezea ari ya kutekeleza dhamira yangu ya kuhakikisha Zanzibar inakuwa na ukumbi wa kisasa utakaokidhi kufanyika kwa vikao vyote vya kitaifa vya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wajumbe, ni matumaini yangu kwamba washiriki wote wa semina hii mmefurahia kuwepo kwenu hapa Zanzibar, sambamba na kujionea hatua mbalimbali za maendeleo ambazo Zanzibar imefikia katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM ya mwaka 2020 hadi 25. Nichukue fursa hii kutoa shukrani kwa wananchi na wana CCM wote kwa kushiriki katika maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa hakika tumefarijika sana kwa ushiriki wenu katika kufanikisha sherehe zetu ambazo kama mlivyoona zimefana sana. Ndugu washiriki, napenda kupongeza uamuzi wa kufanyika semina hii ya siku mbili ya viongozi wa chama chetu na uteuzi wa mada maalum ambazo ziliwasilishwa na kujadiliwa katika semina hii. Sisi viongozi ndio wasimamizi wa utekelezaji wa ilani na ni wajibu wetu kuelezea mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya CCM kwa wanachama wenzetu na Watanzania wote, pamoja na kukabiliana na hoja za upotoshaji zinazofanywa na wapinzani wa chama chetu. Katika sehemu zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali zetu zimepata mafanikio makubwa katika utekelezaji wa ilani ya CCM kiasi cha kuvuka malengo kwa baadhi ya sekta. Lazima sisi viongozi tuyaseme haya kwa Watanzania wenzetu, kwani wana matumaini makubwa na CCM. Ni wazi kuwa kufanyika kwa semina hii ni utekelezaji wa maagizo ya chama chetu ya utoaji wa mafunzo kwa lengo la kujengeana uwezo ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yetu ndani ya chama. Aidha, tuna wajibu kwenda kufikisha taaluma tuliyoipata kwa viongozi walio chini yetu. Kwa njia hiyo, maarifa yaliyopatikana katika semina hii yataweza kukinufaisha chama chetu katika ngazi zote.